Nataka tupate siri kidogo kuhusu habari ya mafanikio. Huwezi kufanikiwa kama huna vitu vitano. Cha kwanza, ili uweze kufanikiwa vizuri katika maisha yako, lazima uwe na funguo tano za mafanikio. Funguo ya kwanza ni lazima uwe na ndoto, mawazo, ndoto kwamba je, unataka nini katika maisha yako? Unataka kufanikiwa? Unataka kuwa na kiwanda? Unataka kuwa na mali nyingi? Unataka kuwa tajiri? Hizo ndio ndoto. Unataka kumiliki utajiri wa aina gani? Hizo ndio ndoto. Kama hujawaza kuwa tajiri, hujawaza kufikia kiwango fulani, tunasemea habari ya mafanikio ya fedha, pesa, lakini kuna mafanikio aina mbalimbali. Kuna mtu anasoma, anataka kusoma na ndoto ya kuwa msomi mwenye degree 3, 4, 5, profesa. Kama hujawaza huko, huwezi kufika huko, utaishia darasa 7, utaishia form 4, mwisho. Sasa funguo tano hizi ni zipi? Moja, lazima uwe na ndoto kama nilivyosema. La pili, lazima uwe na malengo, kwamba ndoto yangu ya kuwa tajiri naifikiaje? Weka malengo, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Lakini kitu cha tatu, kama hauna hicho, mipango. Mipango inafanya malengo yatekelezwe, na malengo yanatekelezwa, yanatekeleza ndoto. Kwa hiyo lazima uwe na mipango kwamba ili ufikie yale malengo uliyosema kwamba nataka nipate milioni kadhaa, nizifanyie hivi, zinifikishe kule. Sasa una mipango ipi? Mipango inapanga, inaweka muda, kutoka hapa mpaka hapa nifanye hiki, kutoka hapa mpaka hapa nifanye hiki, zile mbinu za kufanya ufikie yale malengo. Lakini cha nne ni uthubutu. Kuna watu wanapanga vitu vingi, nitafanya hiki, nitakwenda hiki, wana malengo mengi, nataka nipate hiki mwaka huu. Lakini kama huna uthubutu huwezi. Unawaza kwa mfano, nataka nifanye biashara. Sasa kila siku, kila mwaka unasema utafanya biashara, utafanya biashara, lakini hufanyi. Ukitaka kufanya unaacha, unaogopa, wakati mwingine unazembea. Sasa uthubutu ni mbinu, ni njia ya kufanya sasa uanze kufanya kile kitu ulichokipanga, ulichokilenga, ulichokiota ukitekeleze. Cha tano ni nguvu ya ndani. Kuna nguvu ya ndani, kuna nguvu ya nje. Ule uvumilivu, unapothubutu kulianzisha jambo, je, unawezaje kuvumilia kukabiliana na changamoto? Lakini kuna nguvu ya ndani na ya nje, kwamba wewe mwenyewe una uwezo gani wa kuhimili na kufuatilia jambo lako, bidii, spidi, bidii, juhudi na maarifa unayotumia, nguvu unazozitumia, uvumilivu, kutokatishwa tamaa, hiyo ni nguvu. Lakini je, unamwomba Mungu akusaidie katika kutimiza ndoto zako ili malengo yako yaweze kufika, ufike kwenye ndoto yako. Kwa hiyo funguo tano hizo: moja, ndoto, uwe na ndoto; mbili, uwe na malengo; tatu, uwe na mipango; nne, uwe na uthubutu; na tano, uwe na nguvu kuvumilia mambo mengi. Asanteni sana, karibuni. Mimi ni Edson Msupila, mjasiriamali.